Tunasema Ruto two term. Lakini what I know, nobody can defeat Mheshimiwa.
Members of Fourth State, the members of the Fourth State Republic of Kenya, asanteni sana. Kwa majina ni Willy Maina, Ghetto Advocate, Chanta Yard, Ghetto Yard. Kuna kitu ambacho mimi nataka kusema kitu moja. The expected meeting and the gathering that is expected in Homa Bay County and across Migori County. But there is this one thing that has been there and is there and is also trending. And I was first of all kumshukuru tena sana PS Omolo, Raymond Omolo. Asanti sana wewe kama PS wa Internal Security ambapo umepewa nguvu na CS Murkomen, ambapo ulikuja ukasema very well and clear and you made it clear to Kenyans, not only to the residents of Homa Bay, that every goon, every person, every politician mwenye anafikiria kuleta ugunism ama to be a goon in Homa Bay, wakati ambapo Sifuna na Linda Mwananchi rally itakapokuja pale Homa Bay, tunaelewa siasa ya Homa Bay vile imekuwa hapa kule, mchakato wa siasa za Homa Bay hapa kule, but the fact is this, and I want to talk about goons and goonism in this nation. But Kenyans, honorable members, I want to tell you that every Kenyan, every politician in Kenya has goons. See the members of opposition, si watu wote wa serikali, but the problem is us, ambapo sisi tunakuja kutumika kama goons and especially vijana. And we have seen of what is have been happening around. Vijana tunaitwa mkutano tukiwa youth leaders and at the end of it all ina turn kuwa goons. But take it in a very light note. Siasa za Homa Bay watu wachie Homa Bay. But siasa za Homa Bay ni siasa za Wakenya. Sio ati kumaanisha mimi nikitoka pale Sagana kutoka Central siwezi enda kuwania UMCA pale Homa Bay ama kuwania ubunge ama kuwania women, kuwania ugavana. I can by any means wherever it takes because my ID first of all inaanzia pale juu, the Republic of Kenya, but we are 47 nations under one republic. So it's my advice to all you youths in Homa Bay, tafadhali, mnamo on Sunday, ikifika on Sunday, Sifuna akikuja Homa Bay ni Mkenya mwenzetu, ni Mkenya kama wewe. Hatufai kumpinga na hatufai kupinga yule yoyote ambaye atakuja pale Homa Bay in the name of kurekebisha hii serikali. Sababu hapo ndio mimi naambia Wakenya, this one term, two term analogy will lose us because we should as Kenyans face what we call the main objectives. And our main objective, me especially me as Willy Maina, nina kitu moja nasema, tunapigania na kitu inaitagwa economy. Na we are there, we are where we have come from, ambapo tulikuwa hapo 2007, 2007 wazazi wetu walipigana juu ya tribal clash. Tukakuja back in 2024 sisi vijana tukabishana na William Samoei Ruto kidogo kidogo juu ya mambo ya uchumi, financial fiscal year 2024 2025, na mpaka wa saa hii tunakubaliana pamoja. Hata kama William Samoei Ruto anasema kuna mpango, hata kama Rigathi Gachagua anasema hii serikali ina mpango, it's all about me and you, ambapo sisi tuko hapa chini, sababu kabila sahii Kenya imekuwa ni mbili, ya tajiri na ya maskini. Ujielewe wewe mwenyewe uko wapi, na mimi nishajielewa. Kama hii mambo ya housing itakuwa in my favor of kwangu na kijana mwingine yote, tuondokee hii mambo ya mabati, hizi makeja za ghetto, twende keja za mawe, hata kama ni bed sitter, two bedroom studio, hiyo itakuwa on the favor of the government. Kama mambo ya uchumi imeenda chini na itakuja on your own favor, it's upon you to make that decision. Na hiyo decision to make lini na wakati gani? As of August 10th, 2027. Na hapo ndio mimi nawaambia Edwin Watenya Sifuna akikuja Homa Bay, ambapo pia PS Omolo alisema na akakashifu yeye plus serikali, na serikali itachukua mkondo mkali kwa yule yeyote atakaye kuja kuharibu mkutano, sababu hata PS Omolo Mkenya yule mwingine yote kama wewe, kama mimi, niko na haki ya kutembea hii Kenya kila mahali bila kutishwa, bila kuonyeshwa mambo yote ama kitu inaitwa threat. You have that freedom. And that's why I'm saying this. As Kenyans, we must have be Kenyans who make reasons. We were Kenyans who have objectives, not by only saying one term, two term analogy. Itatupoteza. Not forgetting that back in 2022, we had Right Honorable Raila Amolo Odinga, ambapo kulikuwa na mchakato wa now the dynasty and now the hustler, na sasa ndio tai sasa tuko on one term na sasa tuko two term. Tujiulize maswali, na ambapo hii Kenya tunapoitakia mazuri tujiulize sana, sababu ukisema hautaki Edwin Watenya Sifuna, na basi ukisema wewe ukitoka mlima hautaki kumuona William Samoei Ruto, ujiulize tena kwa makini sana, tuko Kenya gani na tunataka Kenya gani na tunaenda wapi? Asanteni sana Wakenya na nimewashukuru sana.